Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ibona mambo yako ni fire kinoma noma, au sio? Yaani mambo ni moto kwelikweli. Hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz, mzee wa Komasava, mwanamuziki ambaye anakimbiza kwelikweli game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mnaona na inafika muda ama wakati Diamond Platnumz anasema kwamba yeye ndo mwanamuziki number 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mnaona tambo ambazo anatamba mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa leo amewajulisha mafansi na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava kwamba kuna kolabo ama ngoma mpya ambayo inakuja kati yake yeye na mwanamuziki kutoka pale nchini Kenya ambaye anaitwa Bien, au sio? Nadhani wengi mliona juzi kati mambo yalikuwa ni mengi kwelikweli. Master J alizungumza kwamba Diamond Platnumz ni mtumbuizaji wakati huo wa kina Bien, ndio wanamuziki ambao wanakimbiza East Africa kwa ujumla, na ndiye mwanamuziki ambaye anajua kuimba live band kuliko wanamuziki wote wa Tanzania. Alizungumza Master J, producer mkongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa Diamond Platnumz nadhani ameamua kumfunga mdomo Master J ambaye muda mwingi alikuwa anatengeneza kama bifu hivi kati ya wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania. Sasa Diamond Platnumz kama hivyo ulivyoona, nakwambia kwamba midnight, usiku mnene anakwenda kudondosha goma ama kolabo kati yake yeye na Bien kutoka pale nchini Kenya. Na nimeona comment ni nyingi kweli kweli kwamba bwana, humo ndani unyama utakuwa ni wa kinyamwezi kweli kweli kati ya Diamond Platnumz na Bien. Kuna moja hapo anakwenda kugaragazwa kabisa na kutupiliwa mbali kwamba anakwenda kufunikwa. Na nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz anakwenda kufunikwa, japo hajaweka wazi kwamba hiyo ngoma ameshirikishwa ama yeye ndiye ngoma yake mwenyewe, ila amesema kwamba Diamond Platnumz x Bien. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba Diamond Platnumz kama ni ngoma yake basi asilimia zote atagaragazwa, yani atafunikwa kabisa na kutupiliwa mbali. Na nimeona kuna comment mmoja jamaa anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli Diamond Platnumz nadhani humo ndani unyama utakuwa ni mkubwa kweli kweli na mambo yanaweza kawa yako on fire kinoma noma, au sio? Sasa cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Kati ya Diamond Platnumz na Bien, mzee wa kuimba live band iliyonyooka. Nani atafunikwa mwandani, nani atakimbizwa na mambo mengine yatakuwaje? Kwa hiyo nadhani kila mtu yuko attention kabisa kwa ajili ya kusubiria hilo goma kati ya Diamond Platnumz na Bien kutoka pale nchini Kenya. Kwa hiyo comment yako hapo chini ni muhimu kweli kweli, au sio? Unyama ni mwingi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.